Marahaba, kwema?
Kwema.
Ya nyumbani?
Sio nzuri sana.
Sio nzuri sana.
Eh.
Amerudia kukudunda tena?
Hapana kaka, yani tu usema mdogo wako mimi nateseka, yani mwanaume, yani unakuta muda mwingine anaondoka hajaniachia hela ya kula, anarudi usiku sana, anakuwa anaongea na wanawake zake, mimi nasikia, yani vituko tu.
Hivi mume wako ana matatizo gani lakini?
Wala sijui.
Na kama kuchoka, si urudi nyumbani wewe, uje tukae nyumbani. Kwa nini unakubali kuteseka kule wewe? Unang'ang'ania nini kule lakini wewe? Eh? Nishakwambia bwana, kama imezidi rudi nyumbani ukae. Unachong'ang'ania kule nini? Hebu angalia sasa hivi umekonda, umebaki mifupa mitupu kweli. Umetoka nyumbani huko hivi? Sei. Eh, ma kweli.
Yani hapa yenyewe, yani sina hata, yani nasikia njaa, hajaniachia hata hela ya kula.
Njaa. Leo tena umeshinda njaa. Mpaka sasa hivi jua linaenda kuzama, haujala.
Ndio kaka.
Sasa sikia nikwambie, mimi ngoja niende niongee na mjomba, cha kuamua kipo sawa. Na nani kwenye kula, hebu nenda kaangalia chakula, sio ukaemea ukapike ule hafu mtunzie. Nenda hotelini kaagiza chakula ule wewe.
Sawa sawa.
Shika hela hii hapa, nenda kaagiza chakula ule.
Haya, asante.
Naondoka, nenda kuongea na mjomba.
Nini mjomba, mbona uongei?
Mjomba bwana, na jambo ambalo nimefikiria nimeona nikufikishie.
Lipi?
Jambo langu mjomba, yani nikiangalia maisha ya dadangu, yani nahisi kama anateseka.
Wewe ulijuaje kama anateseka?
Yani mi nahisi yule mwanaume anamnyanyasa sana mdogo wangu.
Sasa mjomba, hata kama akija nyumbani ataolewa na malaika.
Sio malaika. Sasa kuliko ateseke kule, si bora aje hapo nyumbani. Kwa hiyo unafurahia yale mateso anayopata.
Wewe una ushahidi gani kama anateseka?
Na ushahidi kwani mimi sioni? Mjomba, mimi naona bwana.
Sikia nikwambie kitu mjomba. Haijalishi anateseka au hateseki, lakini mimi hajawahi kunilalamikia. Kwa hiyo mpaka aje kunilalamikia mimi mjomba wake, ndio nitajua anateseka. Sawa mjomba?
Ah, sawa basi. Ila mimi nachokiona mjomba, kwa maisha nayoishi nao dadangu kule, ah, mimi nilikuwa nimeona aje nyumbani tu.
Sasa nisikilize mjomba. Sawa mjomba? Wanasema ulimi wa mmoja ni mtamu sana. Ni vema ikitokea siku mume na mke mwenyewe, yaani dada yako na shemeji yako wafike nyumbani hapo, au dada yako aje kuniambia, tuwasikilize wote kwa pamoja, tuwasuluhishe. Lakini unaniambia wewe, sikubaliana nayo bwana. Sasa mjomba, unajua nini? Unatakiwa nenda sokoni. Sawa.
Hapa lakini yule mdogo wangu bwana.
Nenda sokoni. Ah, wewe tulia hayo, kama anamtesa na mnyanyasa, kila kitu kinajulikana. Umeelewa? Wewe nenda kachukua hela ndani pale. Nenda kaeleze vinavyotakiwa. Unajua mchana au mjomba. Ila kae.
Basi sawa. Ngoja mimi niende.
Wewe mjomba wewe.
Sasa sichelewe.
Haya mjomba.
Mdogo wangu nini? Eh? Mbona lia kulikoni? Tatizo nakuuliza tatizo nini unatikisa kichwa wakati mimi nakuona unalia, umekuja hapo unalia. Tatizo nini?
Kaka, mume wangu amenifukuza, amenipiga.
Amekupiga afu amekufukuza.
Ndio kaka.
Eh. Unaona sasa? Mjomba. Mjomba.
Naam.
Mjomba njoo, njoo uone. Njoo uone. Kila siku nakwambia unakumbatia maovu. Njoo uone sasa. Njoo.
Na nyie kuna nini?
Amepigwa na amefukuzwa.
Wewe Maria, shida nini?
Mjomba, mume wangu amenipiga hapo, amenifukuza.
Amekupiga?
Ndio mjomba.
Shida nini?
Wala hamna hata sababu za msingi.
Mjomba, naomba uniambie ukweli. Yule ni mtu mzima na akili zake timamu. Hawezi kukufukuza tu bila sababu. Hebu naomba niambie ukweli mjomba, usinifiche.
Mjomba, yule hana akili timamu, angekuwa na akili timamu angekuwa anakaa anapiga piga mke wake hivi wewe.
Mimi naongea na wewe.
Ashashindikana yule box lile, hamna mwanaume mle mjomba hata kutetea bana.
Mjomba. Mjomba, naongea na Maria.
Ongea naye sasa.
Yaani mjomba, hamna hata sababu za msingi. Yaani kisa yeye hataki tu niende kwa majirani kutembea, hataki niongee na mtu yoyote, anataka nikae peke yangu nyumbani.
Jela.
Wakati mwingine anaondoka hata niachie la kula.
Sawa. Ngoja nimpigie simu aje. Huu ni ujinga. Hawezi kufanyia kitu kama hicho.
Mpigie simu aje. Na aje vizuri. Hapa ni nyumbani hapa. Eh, umepeleka mtoto kwenye mafungo, mafungo. Nyumbani kwetu hapa.
Tulia sasa. Unapiga fujo kwa nini? Hii simu tutaongea naye vipi?
Nimetulia, mpigie.
Halo. Nakuomba nyumbani mara moja. Sasa hivi fanya haraka.
Amekwambiaje?
Anakuja.
Ah, subiri aje.
Inawezekana mcheza mjomba wangu. Hivyo ni vitu vya kipumbavu sana. Ah, siwezi kukubali. Yaani siwezi nikakubali. Mjomba. Yaani ni hilo hilo tu, mna shida nyingine hilo hilo tu.
Hamna shida nyingine mjomba.
Subiri. Subiri. Karibu sasa. Endelea na utaratibu.
Mwanaume ni huyo huyo tu bwana.
Endelea na utaratibu, anakuja. Anakuja.
Mgeuza ngoma ukakali na kelele mjomba.
Mjomba, mjomba unapiga fujo, unapiga fujo mjomba. Unawapa faida majirani. Anakuja. Aje atuambie. Kwa nini anamtesa mjomba wangu? Huu ni upuuzi. Unajua ni upuuzi?
Na nisipotoa maelezo kamili napasukia hapa, nakwambia mjomba mimi.
Huu ni upuuzi.
Aona kama kupigwa ni raha.
Wewe tulia tu.
Eh.
Msubiri kwa hamu. Atakuja.
Odi mjomba.
Wewe tulia. Kaliosi. Kuna kibwana ndani huko? Chukua kitu gani? Kaliosi. Kaliosi. Njoo. Unakumbuka juzi kuna tukio lilitokea nikakupa onyo mjomba?
Ndio.
Sasa hivi imejirudia. Shida ni nini? Nyinyi Nyinyi mnapishana wapi mke na mme?
Huyu mwanamke mimi nimvumilia sana. Tena sana mjomba. Na kama unavyojua sijawahi kugombana naye. Yaani mimi kwa kumbukumbu zangu sijawahi kumnasa hata kofi huyu mwanamke.
Bado sijakuelewa. Nenda kwenye point.
Sawa. Lakini leo tulienda kupima mjomba.
Unaona sasa mjomba? Wamepima nini? Umepima nini? Wewe umeenda kupima nini? Ana homa huyu? Ana homa?
Wewe mjomba.
Subiri nini mjomba, unatetea maovu bana. Ana homa huyu.
Kwa mpole subiri mjomba. Unaona adabu?
Ah, kama nilivyokuambia.
Ndio.
Huyu mwanamke nimvumilia sana. Na mara nyingi amekuwa akitoka akirudi hapa nyumbani usiku. Sawa?
Ndio.
Wakati mwingine anaondoka analala huko, nalala peke yangu, namvumilia. Lakini kuna mambo mengi. Yaani kuna mambo mengi ambayo hata sijawahi hata kukuambia. Na amezea tu naficha siri mimi kama mwanaume. Lakini mjomba, leo hii tumeenda kupima. Ana virusi vya ukimwi mjomba.
Ana ukimwi?
Ndiyo mjomba.
Mjomba. Anachokisema Nasibu ni kweli? Mjomba. Mjomba. Anayoyasema Nasibu ni ukweli?
Ndio, ni kweli vijana.
Ah! Hey, mjomba. I say.
Hata hivyo nimevumilia sana. Yaani sana. Yaani kama huyu mwanamke anaita kama angenisikiliza, hayo yote asingetokea. Mimi nimevumilia sana, nilimpenda sana huyu mwanamke.
Lakini inawezekanaje wewe hujaathirika, mwenzako ameathirika?
Mjomba, kama nilivyokuambia. Ah, mke wangu. Mimi naenda zangu.
Sasa unaendaje hujanipa hela?
Mimi mke wangu. Mimi sikuachia pesa. Yaani pesa ya usiku ina maana tayari imeamka asubuhi imeisha au?
Kwani jana si uliniachia jana?
Oh.
Bwana wewe.
Niambie.
Nipe hela.
Shilingi ngapi?
Wewe nipe tu nitakwambia.
Mke wangu unatoa macho, unavyoonaga hela unatoa macho unafurahi.
Sasa unataka nilie? Hii hela haitoshi bwana.
Wakupenda hela. Unapenda hela sana wewe.
Na hii bado haitoshi.
Ah, mke wangu masiara sasa hayo. Kwani
Masiala gani bwana, nimekwambia hela haitoshi.
lakini mke wangu, eh? Hiki kipindi ndo ambacho sasa sisi tunaanza kupanga budget fresh tuwe na akiba. Si unajua?
Hizo bajeti zako bwana mpaka lini? Ongeza hela haitoshi nimekwambia.
Mke wangu pesa inatosha tu kwa mboga mboga za leo nini na usiku.
Nimekwambia ongeza hela haitoshi.
Mke wangu wewe naye bana unazingua sana.
Basi shika hela zako.
Basi shika hii hapa.
Uko sawa.
Nimefurahi. Eh.
Lakini Skola, nimekuwa nikipata taarifa zako mara kwa mara ambazo sio nzuri.
Taarifa gani?
Taarifa hizi zimekuwa zikinishtua sana moyo wangu. Umekuwa busy sana na wanaume wengine bila kujali kuwa na umuhimu gani kwako.
Una matatizo sio bure.
Matatizo gani sasa?
Hunitimizii chochote au wanaume nawatafuta ili wanipe kile anachokitaka.
Lakini haujui kama kuna kukosa na kupata. Leo sina, kesho nitakuwa nacho.
Nishachoka kila siku kuna kupata na kukosa, kuna kupata na kukosa. Mpaka lini tutapata?
Mimi Skola, kumbuka wanikosea, lakini Skola,
Eh, usinishike. Nakukosea. Wewe ndio unajikosea adabu kwa sababu huna hela.
kwa nini unifanyie haya?
Yana sababu kwa sababu huna kitu. Nani atakaye kuvumilia usawa huu? Huna kitu.
Umeamua kunifanyia hivi?
Eti unaamua kunifanyia. Wewe hujisikia hata vibaya. Kwa sababu
Sawa, kwa sababu umeamua hivyo, endelea na wanaume zako.
haya, nakushukuru. Na wewe endelea hivyo hivyo na kutokuwa na pesa.
Kwema sio wewe. Sasa umetoka wapi na yote hii kali?
Kwani wewe umetokea wapi?
Nimetoka huko nilikuwa na wili, nimempasha huyo mwanaume huyo.
Eh?
Kwa anang'ang'ania hana hela, hana kitu. Kila kukicha nitatafuta mpaka leo. Shachoka mwenzako.
Kwa hiyo umempa yake kabisa?
Nishampa yake kama zawadi yake huko kaondoka na mimi ndo naelekea ninakwenda.
Sawa bwana.
Wapi na wewe? Najua hivi.
Ah, mimi naelekea huko kwa yule jamaa.
Mchana huu.
Eh.
Tuchunga sija kakuona saa hizi mchana.
Kwani akiniona nafanyaje?
Uogopi sasa hivi?
Eh, siogopi. Kwani atanifanya nini?
Haya, akikuta sio kanililia.
Bwana wewe kitu gani bwana?
Haya, shauri yako. Mimi naenda.
Haya.
Mwambie kitu baby. Ila nimeenjoy sana.
Kweli?
Kweli. Lakini baby, unajua hichi kitu ambacho nakuwa nakifanya najiona kama nakosea.
Kwani?
Kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Kwa nini usibaki na mmeo?
Nimeanza kumkosea bwana. Yaani mimi nilikuwa na furaha, leo nataka kuipoteza furaha yangu. Unajua nakupenda. Yaani tukiwa hapa mimi na wewe, sipendi uongelee kabisa mambo ya wewe mpuuzi. Nakupenda unajua.
Lakini yule ni mmeo, hupaswi kumuita mpuuzi.
Yaani natamani kabla sijaonana naye yeye nikaolewa naye, natamani tungekutana na wewe. Kwa sipendi tukiwa hapa tukiwa tunaongea mambo yake, napenda tukiwa tunaongea mambo yetu.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Kwa nini yani ulinishawishi vipi mpaka nikawa na wewe, kwa sababu mimi bado na umri mdogo. Pamoja na yote, mimi bado nitaendelea kukuambia baki na mmeo. Sawa?
Basi tuachane nayo. Unaniambia unahitaji shilingi ngapi?
5,000.
Chukua hii hapa 10,000. Usinifanyie hivyo bwana, nakupenda unajua. Naomba usinifanyie hivyo.
Okay, sawa. Hamna shida. Sasa hizi naona muda umeenda. Ongea nyumbani.
Bwana, mimi nataka kubaki na wewe.
Hapana. Hii sasa itasababisha hata mume wako atashtukia sasa. Sawa?
Basi sawa.
Mke wangu. Hivi wewe mke wangu, hiyo tabia yako utaiacha lini? Eh?
Hamna mume wangu, nilikuwa nimeenda kule kwa mjomba aliniita.
Mjomba. Yaani mke wangu umeshaniona mimi sina akili, kila siku ni kunidanganya, si ndio? Eh? Hivi mjomba ndo mtu ambaye hana akili, wa kuacha wewe mke wa mtu hadi saa hizi ndio unarudi nyumbani usiku kama huu.
Hapana mume wangu, naomba nisamehe, siku nyingine nitakuwa na wahi.
Sawa, haina shida. Haina shida. Haina shida. Mke wangu mimi nimekosea. Nimevumilia sana na Kosa ni kumpenda. Sawa, haina shida. Mke wangu nafikiri hela mboga hiyo hapo. Mimi ngoja niondoke kwenye shughuli zangu, sawa?
Hela haitoshi bwana.
Mke wangu. Hivi hiyo pesa ni ndogo, hiyo pesa haitoshi kabisa hiyo.
Haitoshi, mimi nimekwambia ongeza nyingine.
Mke wangu wewe naona sawa unataka kunipeleka peleka. Hivi pesa hiyo ni nyingi sana kwa mboga za leo, kwa matumizi ya leo mke wangu. Mbona una tamaa wewe? Mbona uliziki?
Kwani hizo hela unatafuta kwa ajili ya nini?
Natafuta hela ndio. Sio kwamba ndio tunatafuta hela tule tu bila hesabu yoyote. Tunatafuta hela tuweke na akiba.
Basi shika uende ukaemee mwenyewe bwana, mimi siwezi. Nakwambia hela haitoshi, unaanza kuongea. Nenda kaemea futa niletee.
Marudishia hela, naenda kuinywa supu. Bye. Au mke wangu ameshakuwa changamoto huyu. Sasa hapatikani. Hapatikani. Hivi huyu mke wangu amekuwa na jambo gani? Mbona mambo anakuwa anazia se. Wangu aende kwa mjomba. Hii hali sio ya kuvumilia hii.
Mjomba. Mjomba. Vipi mjomba, mbona unakimbia usiku?
Yaani mjomba, niko nakimbia hapa. Mume wangu amenikimbiza huko, alikuwa ananipiga. Kwa ndio maana niko nakimbia narudi nyumbani.
Alikuwa anakupigia nyumbani wapi?
Alikuwa ananipigia nyumbani, kwa hiyo nilikuwa nimekimbia naenda huko. Sasa ndo nilikuwa niko narudi nyumbani.
Hapo ueleweki, unajua unanichanganya. Wewe mume wako alikuwa amekupiga nyumbani kwenu. Au sio? Alafu muda huu wewe mwenyewe unarudi nyumbani kwenu. Mbona ueleweki?
Sasa mjomba, mimi nitakimbilia wapi sasa hivi? Nilikuwa niko narudi tena nyumbani.
Wewe usinivuruge akili mjomba wako. Kama amekupiga kweli, twende wote tupeleke nyumbani.
Lakini mjomba, sasa ni usiku, mimi naona tu ungeenda, naenda mimi mwenyewe.
Kwa sababu amekupiga? Si umesema amekupiga?
Ndio.
Tunaweza tukachukulia rahisi alafu kufanyia kitu ambacho sio kizuri. Twende. Odi hapa. Odi. Mbona mtu mwenyewe yupo? Eh?
Unaona mjomba, yaani hapa amenifukuza, amenikimbiza huu usiku, atakuwa ameenda tu kwa wanawake zake, mimi najua.
Sasa sikia mjomba. Wewe nenda ndani kalale. Sawa? Mimi acha niende. Akija, najua kuna sehemu atakuwa ameenda. Akija mwambie hivi, mjomba ametoka hapa. Mjomba ndio kanirudisha. Mjomba ndio kanileta. Sawa? Kesho asubuhi ninaamkia hapa kuja kulisuluhisha hili. Akija mwambie kaja nani?
Mjomba ndo kaja.
Sio kaja. Mjomba amenirudisha, amenileta, ameniambia nitulie hapa, atakuja kesho asubuhi.
Sawa.
Umeelewa mjomba? Wewe nenda ndani.
Sawa mjomba.
Nenda ndani. Tena ingia kabisa, niache umeingia ndani. Sawa mjomba?
Haya sawa.
Haya mjomba.
Odi. Odi. Hapa napo hawapo tena. Yaani sikuelewi. Odi. Mjomba. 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 Hello. Mjomba. Kwema.
Karibu tu.
Asante sana.
Ndio.
Mjomba, mimi nimekuja kumwangalia mke wangu kwa sababu huwa akichelewa ananiambia amekuja huku. Kwa hiyo leo nimeona nije nimuone.
Hivi ushatuona sisi wajinga sio? Ushanaona mimi ni mpumbavu sina akili. Nimekutana na mjomba wangu njiani nakimbia kama mbokoko huku umempiga, alafu nakuja kumtafuta hapo.
Amempiga mdogo wangu?
Sasa mjomba, mimi nimempiga saa ngapi?
Kwa hana akili.
Mimi sijampiga mjomba.
Naomba tuheshimiane.
Kuja mpiga na sio mara ya kwanza mjomba, kila siku nakwambia hao wanaume hawafai. Huyu mwanaume hafai kuolea hapa. Amempiga kila siku nakwambia mjomba.
Naomba nisikilize Kariosa. Nisikilize mjomba. Yule ni mkeo. Tunamjua yupo kwako. Akipata matatizo ambayo hatujui shida yake ni nini, utakuwa kwenye sehemu mbaya. Sasa nimemwacha nyumbani kwako. Naomba nenda nyumbani. Kakae na mke wako. Kesho asubuhi mimi ninakuja. Ninakuja kulitatua, tutazungumza juu ya hili. Huu ni upumbavu sasa.
Mke wangu. Una tatizo gani? Eh?
Najisikia vibaya, nasikia baridi toka asubuhi natapika tu, ndo nilikuwa nimekusubiria ukaninunulie dawa.
Mke wangu, mimi naona tatizo lako hilo, tusinunue dawa kwanza. Ni vyema tuende kwa vipimo ili tujue tatizo ni nini. Sawa?
Sawa.
Jitahidi.
Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, wenda labda na mikosi au nafosi niumie. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, wenda labda na mikosi au nafosi niumie. Mikono juu nanyosha, naona bora kuondoka, wenda hukunipenda, ndo maana huhofi kunitenda. Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, juu inauma. Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, juu inauma. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, Huenda labda na mikosi au na fosi niumie, kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie. Huenda labda na mikosi au nafasi niumie. Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika. Ahadi zako zote ni bure, sina.
Okay. Ndugu Nasibu na Bi Mariam, kama vile nilivyowashauri mwanzoni na mlivyonikubalia, maana mlikuja mnasema kwamba tumpime mwenzako Mariam. Nashukuru kama mmenielewa, sababu hichi kipimo cha ukimwi nilikuwa sio vyema apime peke yake, na vyema mpime wote na manufaa yake nimeyaona. Okay, kwanza tuanze kwenye kipimo cha mimba.
Sawa.
Upande wa Bibi Mariam, Bibi Mariam, nikupe hongera, umekuta wewe ni mjamzito. Nasema hongera Mariam, wewe ni mjamzito kwa sasa. Bwana Nasibu, hongereni sana.
Asante sana dokta. Wow.
Okay, tukienda kwenye kipimo cha virusi vya ukimwi, kwanza kabisa kabla sijawapa majibu, nipenda kuwauliza niwape majibu mkiwa wote kwa pamoja kama mlivyokuja, au kila mtu achukue majibu akiwa peke yake?
Ah, dokta. Sisi ndio maana tukaambatana kuja kupima sote pamoja. Kwa hiyo ni vyema kutupatia tu majibu, si mbaya.
Okay. Je, kwa upande wa Bi Mariam uko tayari kwa hilo?
Ndio, kwa sababu ni mwenzangu. Kwa hiyo inabidi tu tupatie kwa pamoja.
Okay, sawa. Ndugu Nasibu. Ndugu Nasibu bwana, nikupe hongera. Wewe ni mzima, hapo hamna tatizo kwa upande wa ukimwi.
Sawa sana dokta.
Ila nachokushauri nilikuwa nakuomba ukae baada ya miezi mitatu urudi tena.
Mimi huwa napima kila baada ya miezi mitatu.
Eti eh? Basi sawa, hongera. Bibi Mariam, naomba uwe makini kwa hatua hii.
Ndio.
Kwa kipimo cha virusi vya ukimwi, vipimo vinaonyesha kwamba una virusi vya ukimwi.
Nasemaje dokta?
Sasa usiwe na pressure sana, sababu hiki kitu ni cha kawaida kama nilivyokuambia mwanzoni, ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Ukizingatia nilivyowaambia kabla hujapima, ni kwamba acha pressure, tulia, fuata maelekezo niliyokuambia. Maana unapokutwa na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Na sawa.
Lakini dokta, inawezekanaje mimi niko na virusi vya ukimwi afu mume wangu asiwe navyo?
Tulia, tulia kwanza, tulia, tulia. Tulia. Sababu wote mmesema niwape majibu kwa
Okay, dokta. Twende.
Nisije kufa kwa dhambi sababu ya
Haya. Kwenda. Siwezi. Siwezi kukusamehe, siwezi, nimekuvumilia mambo mengi sana. Siwezi kukusamehe.
Naomba nisamehe mume wangu.
Siwezi kukusamehe, pita hivi, nimekuvumilia mambo mengi sana. Siwezi. Wewe pumbavu, mimi siwezi kaufanya.
Nisamehe.
Nani wewe, nenda huko.
Sije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika.
Mume wangu. Mume wangu.
Hivi wewe mwanamke una nini wewe? Mbona unifuatilia sana? Umetaka kuniua na unataka kuniua tena, si ndio maana yake?
Naomba unisamehe.
Nimeshasema siwezi kukusamehe. Pita hivi.
Naomba unisamehe mume wangu.
Siwezi, pita hivi. Mwanamke mshenzi sana wewe.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika.
Kama nilivyokuambia, mara nyingi huyu anatoka arudi nyumbani. Yaani mimi, yani kiufupi. Yaani siku zote za maisha ambayo nimeishi naye huyu mwanamke, yaani muda mwingi ameutumia akitumia na watu wake wengine huko.
Mjomba.
Mjomba, tutawasiliana.
Huyu hajaathirika? Seti?
Tutawasiliana. Mimi ngoja niondoke.
Hajaathirika huyu? Mume wako hajaathirika. Wewe umeathirika. Kwa nini yeye hajaathirika wewe umeathirika? Kuna nini hapa? Eh? Kuna nini? Hebu tuambie, kuna nini hapa?
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika.
Eh?
Mariamu.
Nishasamehe mambo mengi ila bado hujaridhika.
Mariamu wewe Mariamu. Mama Mariamu.
Mdogo wangu. Eh? Sasa mdogo wangu sikiza na. Wewe ulikuwa unasema mume wako anakutesa wewe? Eh? Kumbe ndio ulikuwa hujatulia kwenye ndoa. Sina kuuliza. Wewe ndio ulikuwa hujatulia. Mtoto wa watu na mnalalamikia kula, kumbe sio yeye. Sina kuuliza wewe, hiyo tabia umelisi kwa nani kwanza? Eh? Hamna nyoko. Mama mbona hakuwa hivyo? Baba mbona hakuwa hivyo? Mjomba mbona yuko hivyo? Hii tabia umetoa wapi wewe? Eh? Tabia umetoa wapi?
Mjomba. Mwache. Nenda ndani.
Oho. Eh. Toka hapa. Wai. Ondoka bwana, nenda.
Mwache, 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 mwache.
Atoke hapa. Atoke.
Mwache, mwache.
Atoke.
Nenda ndani mjomba.
Mjomba. Mjomba. Hasara hii. Tushakula hasara.
Mjomba, mjomba tulia basi.
Hasara.
Hebu tulia. Tulia.
Dosari kwenye familia. Doa tayari. Haya, sura zetu tunaziweka wapi? Dosari. Mume ananitesa. Mume nyoko nyoko. Pumbavu.
Hivi Musa, kwani umeamua kunifanyia hivi? Eh?
Kukufanyeje?
Kwani wewe hujui ulichonifanyia?
Sasa mimi najuaje nimechokufanya? Mimi sijui.
Yaani umeamua kuniua kweli?
Umekuwa kivipi?
Sawa, ngoja nikwambie. Leo nimeenda kupima na mume wangu na virusi vya ukimwi. Na najua nimevitoa huko sio pengine, maana mume wangu hana.
Unasema?
Ndio hivyo.
Una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika ndio, kwa sababu nimetoka kupima. Sasa unanipeleka wapi?
Tugee tu wote hapo, tugee tu majibu, hamna shida.
Eti.
Okay. Tukianzia kwa ndugu Yunusa. Kijana, kwanza hongera sana. Hongera kwa sababu vipimo vinaonyesha wewe sio mwathirika. Wewe ni mzima.
Dokta, una uhakika?
Ya, ndivyo vipimo vilivyosema. Na vipimo huwa havidanganyi. Wewe ni mzima. Ila kitu kimoja tunachokushauri, naomba ujitunze, uwe mwangalifu, uwe makini sana.
Asante sana dokta kwa majibu yako.
Wewe bado ni kijana mdogo sana na unategemewa na taifa. Kwa hiyo kuwa makini sana. Sawa?
Sawa.
Okay, kwa upande wa Bibi Mariam. Bibi Mariam, wewe vipimo vinaonyesha kwamba majibu yako ni yale yale. Wewe una virusi vya ukimwi. Kwa kama nilivyokueleza awali, fuata ule ushauri wangu, nenda hospitali kubwa, uende ukapatiwe huduma ya vidonge kwa niaba ya kupata ushauri zaidi, kwa niaba ya kumtunza mtoto aliyoko tumboni na wewe pia. Kwa hiyo nisemeni asanteni kwa kunisikiliza. Naombeni mpate ushauri wangu.
Asante sana dokta.
Okay, asante. Okay,
Usije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika.
Yunusa, nisubiri basi. Mbona hivyo haraka haraka lakini?
Nini unataka nini? Nini unataka tena?
Nisikilize basi. Kwani unaondoka?
Nikusikilize nini? Tushamaliza kwa nikusikilize nini?
Japokuwa nimekuwa na Ali, lakini mimi bado nakupenda unajua.
Unanipenda kivipi? Mimi siwezi kuwa na wewe kuanzia leo tena. Siwezi kuwa na wewe.
Basi sawa, hautaki kuwa na mimi. Na kuhusu mtoto wako vipi?
Mtoto? Huyo mtoto ndio ambaye aliyekuambukiza virusi vya ukimwi, sio mtoto wangu. Hiyo sio mimba yangu. Sawa, mpelekee huyo mwanaume wako.
Yunusa, nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda.
Tena kuanzia leo. Ukiniona unione kama kituo cha polisi.
Yunusa, usinifanyie hivyo bwana, mimi nakupenda.
Sawa?
Na nisikilize basi.
Pumbavu mkubwa wewe.
Naona mwenyewe umelala, mwenyewe umejiachia.
Sikia
Sijalala.
Kwa mguuni mwako.
Hivi kama ndio ingekuwa yani tunapeana nafasi ya wewe unalala na mimi nakulalia, ingekuwaje?
Kujisikia hata vibaya hivi kati ya mimi na wewe ambembeleza mwenzake naye.
Sema kitu kinachonichanganya ni maana ni wewe tu. Mwili tu yani unanenepa, alafu mimi nazidi kupungua.
Kwani hujui? Hivi vidonge tunavyomeza na sasa tunakuwa hivi.
Vidonge. Kwa hiyo wewe vimekupendeza kufumu vimenikataa eti.
Ndio, kwa sababu mimi nakula ninachokitaka. Lazima nipendeze.
Sema wewe na haya manywele sasa mimi angalia alivyopauka. Fumua ukasuke.
Nitayafumua ndio. Pata kumlipa nifumue, nitamlipa nifumue.
Fumua usuke. Hela unayo?
Hela nao si uko wewe baby.
Yaani afadhali hata wewe mwanaume. Kwa nini una roho mbaya sana wewe? Kwa nini una roho mbaya kiasi hicho wewe?
Niachie!
Yaani umeamua kuniua kweli wewe mwanaume? Eh? Yaani wewe shoga yangu kabisa unajua kinachoendelea, unaamua kuniunganisha kwa una yaani Mungu wangu jamani. Yaani
Wewe shukuru unataka hela.
Wewe unataka hela? Yaani kabisa unajua kinachoendelea kwa huyu. Alafu unaniunganisha naye shoga yangu. Yaani
Hebu wewe sikia. Nisikilize wewe. Mimi sijakuua, bali wewe ndio umejiua. Ulichokuwa unakitaka si umekipata. Ulikuwa unataka pesa, nimekupa pesa. Sasa haya mengine ni yatokanayo. Haya ni yatokanayo. Wewe ni sisi, ni kitu cha kawaida. Eh? Wewe ni mimi na baby tuna nawili, tunapendezana.
kwa hiyo mnaona nyewe ni kitu cha kawaida. Kwa nini mmeamua kunifanyia hivyo?
Tumefanya nini? Ulichokitaka ndio ulichokipata.
Kwa hiyo ndo kaamua kuniunganisha kwa mwanaume ambao unajua na wewe unatoka naye alafu ana virusi vya ukimwi.
Unanifurahisha sana.
Nikwambie kitu kimoja. Hiyo miguu yako iliyokuleta basi ndio. Kwa sababu umekuja huku kutuharibia starehe zetu. Na kuomba toa miguu yako ondoka. Sijui unanielewa vizuri. Usikanyage tena hapa. Hivi unanielewa?
Kwa hiyo yani umeamua kuniua alafu bado unakuja nyumbani kwako unaniambia mambo yani yasiyoeleweka.
Chana naye, majibu ya mjinga ni kukaa kimya.
Sawa, nashukuru ila Mungu atalipa.
Atalipa mpaka lini wewe? Utasubiri Mungu atarudi mpaka lini akulipe wewe? Ovyo.
Jilalimu iko bibi wangu.
Hapo sawa.
Na nini sisi jamani?
Kelele. Mikelele mikelele kama nini?
Yeye alikuwa anachukua hela ategemea.
Akajua mchezo.
Singe tushawakaga babu.
Alikuwa anaona vinaelea juu kama mmeumbwa.
Ah.
Haya kucha, haya kucha.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasamehe.
Asante mjomba.
Ndio.
Sasa mjomba, leo nimekufanyia surprise.
Naona.
Juu ya swala letu lile lile la kila siku. Sema Kalioso bana. Oa. Sipoa mimi nakufunga. Nikasema sasa hapa mjomba nasi. Nikawaza nikaona niepukane na jela, bora nimlete mchumbangu leo nikutambulisha ili kesho kesho kutwa usije ukaona mjomba oho mambo tayari. Kwa mjomba unayemwona mbele yako huyu ni mke wangu mtarajiwa na ndo ambaye nategemea nimuoe muda si mrefu.
Mjomba nashukuru sana. Ndio. Nashukuru binti. Karibu.
Asante mjomba.
Hapa nyumbani kwetu. Na bila kupoteza muda nienda moja kwa moja kwenye ushauri. Jamani, hili ni swala la heri. Kwa hiyo msichukue muda mrefu. Mfanye haraka haraka jamani. Unajua?
Hilo mjomba kwangu limeisha. Hilo kwangu limeisha, mke wangu mtarajiwa. Ndo mjomba wangu.
Nashukuru kumfahamu.
Ndo mjomba wetu.
Karibu sana.
Asante mjomba.
Mjomba ni mama bwana.
Kwa mimi ni mama yako.
Mama huyu zingatia mkutana njiani msipishane.
Nashukuru kumfahamu.
Sasa mjomba, ina maana hapa tumeamua kupiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Sawa.
Kuna kisehemu alikuwa anaelekea hivi.
Ndio.
Tumeamua tuje kwanza tumalize hili, kuna sehemu nyingine anawahi. Ila mimi sitamfikisha kule anakoenda. Nilikuwa naomba tu nimtoe ndani ya mji hapa, nimskoti hadi hapo. Mimi narudi sasa hivi.
Karibu binti.
Asante mjomba.
Sawa. Hii dogo langu lilienda wapi mjomba?
Akiendaga kisimani usio anaenda kucheza na vyura, mimi hata sijui.
Haya.
Karibuni tena jamani.
Haya ah.
Sasa hizi. Salama.
Ndio. Hamna maka.
Wewe naye mjomba ukiendaga kisimani huko jamani.
Na wewe mjomba, nimechelewa.
Wewe unaona hujachelewa hapo?
Naona ulikuwa na wageni hapa mjomba.
Nimpata wageni, Kaliosa amekuja kumtambulisha. Huyo binti uliyemuona nikutana naye hapo, anataka muoe.
Anataka muoe?
Anataka muoe.
Mjomba. Lakini yule sio mwanamke sahihi wa kumuoa kaka.
Unasema?
Yule sio mwanamke sahihi kwa kaka, mimi nakwambia.
Kivipi?
Yule mwanamke sio mjomba. Mshauri kaka achane naye.
Unanifumba? Yaani au niweki wazi. Kwa nini? Sio mwanamke na wakati mimi naona mwanamke. Shida ni nini?
Yule mwanamke hafai, mimi nakwambia mjomba. Unajua matatizo yangu hapo nyuma na mume wangu kilichofanya mimi nirudi hapa nyuma.
Najua.
Yule mwanamke ndio chanzo ya yote mjomba, unajua.
Kiaje?
Mjomba. Yaani yule ndo alinishawishi, yaani mambo yote ambayo nilikuwa nafanya ambayo hayaeleweki kwa mume wangu visa nini. Yule ndo chanzo mjomba, yule ndo alikuwa ananishawishi mimi. Mshauri kaka achane naye.
Basi sawa, nitajaribu kuongea naye. Unajua mtu akishapenda.
Jitahidi kuongea naye mjomba, yule mwanamke sio sahihi kwa kweli.
Usijali mjomba, nitaongea naye.
Sawa.
Mimi nipo ndani.
Haya.
Same mambo mengi ila bado hujaridhika. Ahadi zako zote ni bure, zinanifanya mimi nilie. Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka. Kweli mapenzi ni kama kioo.
Salama kwema?
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika.
Mjomba. Kaliosi uko?
Yupo ndani.
Kaliosi. Kaliosi.
Ah, mjomba.
Hebu naomba njoo na benchi. Njoo. Hamna shida. Hamna shida lakini.
Bana. Ah, ilijua mjomba sijui la mvua.
Weka benchi hapo.
Hapo. Ah, mjomba. Mimi nimo ndani.
Njoo.
Nisije kufa kwa dhambi sababu
Mjomba bana. Sina mambo mengi. Lakini na jambo moja tu.
Ndio.
Nimepita mitaani huko kwenye mambo yangu.
Sawa sawa.
Kwa kweli nilichokiona sio kitu kizuri.
Kitu gani tena hicho mjomba?
Mjomba, mchumbako mtarajiwa yule, kwa kweli anaonyesha tabia ambazo sio nzuri. Kwa hiyo mimi ningekuomba tu, japo sio haraka, naamini haiwezi kuwa haraka, ila nakuomba uachane naye, na kama uamini kinachokwambia, hebu jaribu kufuatilia. Nimekuta anafanya tabia za ajabu ajabu huko na wanaume wengine huko. Sasa mimi kama mjomba imeniuma. Mimi ndiye mjomba wako, mjomba wenu. Siwezi nikakubali kuona wajomba zangu mnaingia kwenye machaka ambayo hayana kichwa wala miguu.
Umeamini mjomba nilichokwambia?
Nimeamini. Mjomba, siku ile wakati unaniambia nilijua tu labda kuna nini, lakini nimejionea mwenyewe na nimeamini.
Ah, kumbe mlikuwa mshajadili mtu na mjomba wake. Eh? Ngoja sasa ndo uhalisia mlionao nyinyi, sio uliopo. Mlionao nyinyi sio mimi. Mimi sina huo uhalisia wenu. Na uhalisia wangu huu hapa. Mjomba bwana, yule mwanamke nimemtafuta mimi. Eh? Nimemchagua mimi, nimempenda mimi mwenyewe, nikamleta hapa kukutambulisha.
Ndio.
Ukalizia we mwenyewe, ukasema kwamba isiwe mbali sana muoane. Nikasema sawa. Tukalifunga, tukalimaliza. Umeungana na huyu mpumbavu sijali kudanganya nini? Tayari na wewe akili yako umehamishia kwa huyu yule mwanamke, sijui umempita wapi, mara sijui vichochoroni, mara sijui wewe uko vichochoroni kumbe na kufanyaje?
Kaliose, wewe ni mjomba wangu mimi. Sawa? Mimi hapa nipo kama mzazi wenu. Mimi ndiye mzazi wenu niliyebaki. Kwa hiyo nikiona vitu haviendi vizuri Kaliose, tunakaa chini kama hivi. Uzuri wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kiume. Tunakaa tunashauriana tufanyaje. Mimi sijakwambia kwa nia mbaya. Naomba yule mwanamke mchunguze tena.
Sawa.
Sawa?
Huo ni ushauri. Ushauri mjomba, unaweza ukautoa ukapokelewa au ukakataliwa.
Lakini kaka wewe sio muelewa.
Wewe kaa kimya. Nakuzabua sasa hivi, kaa kimya.
Sasa wewe unaambiwa huko unasema kanizabua.
Hapo hapo napoongea na mjomba kwa kimya wewe.
Wewe mjomba.
Namzabua huyu mimi.
Unasikia? Hebu tulia.
Huyu mimi nitamzaba.
Hebu mwache basi.
Sasa ni mwacha yeye na yeye anamuoa.
Wewe unakuwa. Sikiliza. Hebu sikiliza mjomba. Shida yako mjomba wewe ni kisirani. Mimi nimekuja tuzungumze kwa amani. Eh? Unanidharau kwa sababu gani wewe mjomba?
Mimi sikudharau.
Ulishaambia yule sio mwanamke mzuri wa kuoa.
Ni mwanamke sasa, mimi ndo naoa.
Eh?
Naoa sasa mimi.
Yaani mjomba kikufika
Mjomba, mbona unadharau?
Pangeni nyewe sasa, mnaoa nyewe, mnaoa nyewe, mnaoa nyewe.
shampa
Hata kama sio mimi mjomba, siwezi kukubali mjomba wangu unapotea.
Sasa Mimi naoa yule na ndo niliyependekeza. Huyo ambaye hamtaki mnioe, oweni nyie sasa. Oweni nyie sasa. Mimi naoa huyo. Naoa mimi bana, msichanganye.
Mjomba, yule mwanamke atakuwa amefanya nini? Mbona hataki kuwa mwelewa?
Unajua mimi hii familia mnanichanganya. Yaani mnanichanganya.
Kivipi mjomba sasa?
Sasa angalia anachokifanya kaka. Mimi namwambia ukweli. Nimethibitisha kwa macho yangu mwenyewe, nimethibitisha. Yuko na wanaume wengine wanafanya vitu vya kipumbavu. Namwambia anakataa.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika.
Poa, mimi niko tayari kuona wewe.
Kweli?
Ndio.
Kweli umekubali kuwa na mimi?
Kweli kabisa. Kabisa, yani nimefunguka.
Sikutegemea kama ingekuwa ni hivyo. Nimefurahi sana.
Lakini Mariam, wewe ulikuwa ni mke wa mtu. Inatakiwa tuende tukapime kwanza. Yawezekana ulitoka kule kwa mmeo ukiwa na ujauzito. Kwa hiyo kupima ni kitu cha muhimu sana.
Kwani uniamini?
Mimi nakuamini sana. Lakini kumbuka kwenda kuhakiki afya ya binadamu ni kitu cha muhimu sana. Japokuwa hata kama tutakuwa tujapima vitu vingine, lakini ni kitu cha muhimu sana tukapime angalau tukaangalia hata ujauzito.
Bwana, usiwe na wasiwasi na hilo. Mimi sijatoka na ujauzito huko. Kama wasiwasi wako ndio huo.
Sikiliza nikwambie Mariamu, mimi nakupenda sana. Na kuamua kusema kwamba niko tayari kuwa na wewe na niko tayari, nimeamua toka moyoni. Lakini cha muhimu sana inatakiwa tukapime kwanza. Sawa Mariamu?
Mimi naona hilo lilikuwa halina umuhimu kwa sababu mimi najiamini nilitoka kule sina ujauzito, ndio maana nakwambia hivyo.
Lakini usalama ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kupima kujua jinsi gani mwanadamu alivyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo hapa sioni labda sababu yoyote ambayo inaweza kutukatalia tusiende kupima. Hata kama light, hata kama tungekuwa nimesha kuoa, yani lazima muhimu ingetokea siku moja ukasema bwana mke wangu twende tukajihakikishe kiafya. Hicho ni kitu cha msingi sana, hata kama iwe ni nani, sio kwetu tu, hata kwa wengine inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo kupima ni kitu cha muhimu sana kujua afya zetu. Naomba nikubalie sana.
Basi sawa.
Sawa, twende Mariamu.
Kwani tunaenda leo leo au tunaenda siku nyingine?
Hapana. Tutapanga siku ya kwenda. Ila tu nimeona tu nikupe taarifa kama hii. Ili ukawa unajua. Si unajua tena. Sawa Mariamu.
Basi sawa.
Haya, tuongozane basi.
Haya sawa.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika. Ahadi zako zote ni bure.
Ni kweli nimepata mchumba. Nitaweza mtihani alionipatia kweli? Nikipima vipimo vitaonyesha nina mimba. Si ataniacha kweli? Baba mwenye mimba ameikataa. Bora niitoe tu. Bora niitoe tu.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako.
Mbona tabasamu tabasamu sana? Mimi ni tabia yangu, mtu akinikosea na akaijua kosa lake, niomba samahani na msamaha.
Kweli.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Nilikuwa nawaza nitakwambia wapi sielewi.
Ni vitu vya kawaida tu.
Ni vya kawaida lakini najua nilikukwaza.
Ni kweli, lakini unajiamini. Kwa hiyo ulinifikia na kuniomba samahani. Sikuona sababu ya kuweka ugumu.
Haya bwana.
Na ukizingatia nilikuwa nakupenda sana.
Hamna, nakupenda basi tu tena changamoto zile nikajikuta nimefanya vile.
Hii weekend si twende wapi? Kwa sababu huu bongo inabidi upungue pungue. Safari hii itakuwa ni ya kipekee zaidi.
Kweli.
Kwa sababu tutakunywa chai Kasulu, alafu hamu ya maji tunakuja kunywa Uvinza.
Kwambia au kutembea.
Sipeza.
Pesa.
Sio mpaka utiki.
Sasa na changamoto.
Hamna, kawaida tu.
Yes, kweli.
Hey. Kwa sababu kitambo sana.
Kitambo afu muda kweli. Sijatoka na wewe. Nimemiss vitu vyako. Sio hata.
Ukitoka hapo ukienda huko kila kitu kinaisha. Utakuja umefurahi mwenyewe.
Haya bwana.
Nasikia raha sana nikiwa na wewe.
Basi.
Mambo yashaisha. Kwa hiyo inabidi tufanye
Sawa. Tena
eh?
Chamisi
Sana.
basi tu.
Wewe tengeneza mazingira.
Basi zangu kanjulisha mimi.
Skola. Skola. Skola, nini hiki unafanya hapa?
Nini nafanya?
Skola, nani huyu?
Bebi wangu.
Bebi wako?
Ndio.
Mimi nani yako?
Basa vipi wewe? Timamu kweli?
Wewe mwanamke, wewe ndio kunifanyia haya kweli?
Yapi?
Wewe mimi nani kwako?
Sikujui.
Mimi haunifahamu leo.
Sikufahamu ndio.
Wewe haunifahamu.
Fahamu ndio, kwani
Wewe haunifahamu mimi.
Sikufahamu ndio.
Wewe haunifahamu mimi wewe.
Sikufahamu ndio wewe kaka vipi?
Wewe mwanamke unifahamu mimi?
Ni aje? Fanya kitu kibaya ujue.
Tulia nikwambie. Huyu mwanamke wangu wewe unatembea na mali za watu wewe. Huyu nyumbani kwako Blaza, tulia bwana.
Si msubirie kwako huko.
Ukoje wewe? Naomba tulie. Huyu mwanamke wangu, kwa naomba usijaingilie. Achana na mimi kabisa, kaa mbali. Wewe mwanamke wewe. Wewe unanifanyia nini mimi wewe mwanamke wewe?
Taratibu nini wewe?
Wewe unanifanyia nini wewe mwanamke?
Nini wewe?
Mikono juu nainyosha, naona bora kuondoka, uwe na hukunipenda.
Baby umeua.
Nimeua?
Ndio umeua.
Baby, mbona unaniacha?
Utanikuta huku huku.
Nakukuta wapi mimi?
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika. Ahadi zako zote ni bure, zinanifanya mimi nilie. Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka. Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka.
Mariam. Mariam.
Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, wenda labda na mikosi au na fosi niumie.
Mjomba nini? Eh? Mjomba, shida ni nini mjomba?
Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au na
Mjomba, mjomba.
Kulikoni?
fosi niumie.
Anko.
Yeah.
Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Una maana gani?
Kaliosi amefariki. Nilikuwa natembea natoka kwenye mihangaiko yangu mjomba, namkuta yuko pembeni ya barabara, kalala, damu zinatoka mapuani pamoja na mdomoni, sijui kakumbwa na kitu gani.
Mariam. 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 Mariam.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayari Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe.
Haiwezekani. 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 Na wewe umefariki. Na wewe umekufa. Mariam amekufa. Eh?
Mariamu ameaga dunia mjomba. Tuko naye mjomba.
Ah, ah. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. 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 Ah, ah, hakuna. Unanidanganya bana. Ah, Mariam. Mariam.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika.
Mjomba,
Ahadi zako zote ni bure, zinanifanya mimi nilie.
ndo mipango ya Mwenyezi Mungu. Kila nafsi itaonja umauti.
Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka.
Hata kama yaani Kaliosa amefariki, umekuja kunipa taarifa.
Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka.
Sijakaa vizuri muda mrefu. Unaniambia ah, Mariam. Mjomba.
Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie,
Mmeniacha na nani mjomba?
Mjomba,
huenda labda na mikosi au unafosi niumie.
Yesu, nabaki na nani? Mimi nimemkosea nini? Nimefanya nini?
ni mipango ya
Kukupenda sasa basi,
Ya,
Mwenyezi Mungu mjomba.
yangu nafsi itulie, huenda labda na
mipango gani kwangu tu? Yaani mimi tu mimi.
Kullu nafsi za'iqatul maut.
mikosi au nafosi niumie.
Ya, Mariam.
Kaka, basi mjomba, tumuhifadhi ndani mjomba, tuende tukaangalia na huyo mwingine huko alipoje, yupo pale au la, tujue naye yupo wapi. Usijali
Ah. Siwezi kuvumilia.
Hamna namna mjomba, Mwenyezi Mungu jinsi alivyopanga ndio itatokea, hakuna wa kupangua.
Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie.
Haina haja ya kusema eti ulikuwa tu, tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu akupokelee salama kule, sio vibaya wala
Mikono juu nanyosha, naona bora kuondoka, huenda hukunipenda, ndo maana huofi kunitenda. Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, juu inauma. Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, juu inauma. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie.
Nisije kufa kwa dhambi sababu yako wewe usolizika. Nishasame mambo mengi ila bado hujaridhika. Ahadi zako zote ni bure, zinanifanya mimi nilie. Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka. Kweli mapenzi ni kama kioo.
Hivi kwa nini yote haya yametokea? Kuna makosa gani yaliyofanyika kwa upande wangu hadi siku moja nawazika wajomba zangu wote wawili? E Mungu, au kuna laana katika hii familia? Shida ni nini? Afadhali hata wangeugua nikauguza kwanza, lakini ghafla tu tena kwa matukio yanayotaka kufanana wote kwa matukio ya kimapenzi. Kwa nini najitokeza hivi? E Mungu, ama hutaki familia yetu iongezeke na kuwa ukoo mkubwa? Nilikuwa nimebaki na wajomba zangu wawili ambao walikuwa ndio tegemezi katika maisha yangu. Sasa kweli nimewazika wote siku moja? Ama kweli katika maisha ukipoteza masikio ya kusikia unachoshauriwa, ukipoteza uaminifu, makubwa yanaweza kutokea. Sasa nimebaki mpweke, sioni hata raha ya kubaki nyumbani, sioni hata faraja ya kuwa mwenyewe nyumbani. Ni vyema tu hata mimi nipotee, niondoke, nijue naenda hata kuishi wapi, kwa sababu roho yangu inaniuma sana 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 sana. Kwa nini haya yote yametokea?
Vipi mbona kuna mazingira haya na unalia?
Wewe unajua mkasa ulionikuta nyumbani. Mungu sio kanifanyia kitu gani? Yaani ndugu nilikuwa nimebaki nao wajomba zangu wawili wote wanakufa kwa mkupuo. Yaani kwa siku moja nazika watu wawili kwa siku moja. Nabaki peke yangu. Sasa kuna haja gani ya kubaki pale nyumbani?
Bryson, isifikie stage ya kuongea maneno haya, unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu ndiye alituleta hapa duniani na yeye ndio mwenye kumiliki kila kitu. Bryson, nachokuomba acha kulia, punguza kuwa kulialia. Hapo usipende kuwa kwenye mazingira haya peke yako. Bryson, jitahidi kukaa na watu upate faraja ya watu, lakini unapokaa peke yako hivi unaweza kufanya kitu ambacho sio kizuri. Nachokuomba yote ni chini. Hii ni mipango ya Mungu, na siku zote mipango ya Mungu hainaga makosa. Naomba tuombe.
Lakini haya yote ndugu zangu hawakutaka kunisikia. Nimejitahidi sana kushauri, nimejitahidi sana kuwaelekeza, lakini hakutaka kunisikiliza. Kila mmoja aliamini akili yake sana kuliko akili yangu, kuliko akili nyingine ya kushauriwa.
Basi ndio ishatokea, hiyo ndio ishatokea Bryson. Naomba mtume.
Kukupenda sasa